News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ungana nasi katika matangazo yetu, mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu toka Kivu Leo 24 ya mjambo na karibu. Tukiwa Oktoba 27, 2025, tunakutangazia toka mashariki mwa DRC South Kivu. Natasha Mingo Andrea kwa mara nyingine ni mtangazaji wa siku. Tuangazie habari zetu na habari za kijamii. Mikasa ya moto mjini Bukavu, mashariki mwa DRC. Watu 14 wamekufa, nyumba 8 zimeteketea kwa moto, zingine 4 zimeonekana kubomolewa ili kuweza kuzuia moto kuendelea kuenea. Hii ni idadi ya vifo vya muda kutokana na mkasa wa moto uliozuka usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu Oktoba 27, 2025 kwenye barabara ya Maendeleo katika kitongoji cha Mosala, manispaa ya Kadutu mjini Bukavu.
Angetuachia mumoyo na shie mama tukwenda angalilia kwa picha mama, picha mama
Mji wa Bukavu umeamka katika hali kubwa ya majonzi, huzuni mkubwa kwenye nyuso baada ya mkasa wa moto ulioteketeza nyumba 8 na kugharimu maisha ya watu 14 wakiwemo 9 wa familia moja na kupoteza vitu vya thamani. Idadi hii ya vifo ya muda imethibitishwa na naibu kiongozi wa manispaa ya Kadutu, asasi la raia na mashahidi ambao mwanaripota wa Kivu Leo 24 aliwasiliana nao kunako nafasi ya tukio. Shahidi wa mahali wanasema kwamba moto haijulikani imetokea upande gani na chanzo ni gani, kwa sababu shahidi yao wao wanasema kwamba moto umetokea mnamo ngazi ama escalier kwa lugha la Kifaransa. Hali inayoshangaza ni kwamba mnamo ngazi hiyo hapakuwepo jiko ama TANESCO.
Bulikucha kakake alipita maile majifu akaanza bafunula wala wangali wanavuya hivi abayateketea sana. Mimi hakuna gisi atafanya manjanja iko moto biato bilimulungulia kwanza. Njo akabacha ko manjanja naye akazimia. Kila mtu mwalitoka nje anajua kama moto ilianzia mwescalier. Iliacha baere mule chini ikatwala escalier ya kwenda mule mule mlango ya eme. Mwingine mpanga iko kwa étage pamoja naye pale. Me yeye anakuwaka na yake escalier naye. Ye njo naye alihama mumwake akapasuka hivi ule lumere lwakabambi lunauzisha bunga. Na fio wake naye akatoka na mtoto wabo kumugongo naye akavunjika migulu yote, si wote bako hospitali. Sasa tunajua ni nini hii? Hatujui. Escalier njo ilianza inchi.
Inje njo ilianzia
Inje escalier kwenda mwitaji. Mie nilitoka nikatwala carte d'électeur, nikatwala kae ashirika na makuta ashirika basi, na nikaenda hivi na mie nikafunga nyumba. Mimi haikulungula.
Ikumbukwe kuwa jiji la Bukavu linakabiliwa na mikasa ya moto isiyohesabika hivi punde zaidi katika msururu wa majanga ambayo mara kwa mara yanarekodiwa katika jiji la Bukavu. Kipindi cha kiangazi ama kipindi cha mvua, mikasa inabaki kuwa mikasa kurekodiwa kila leo. Asasi la raia linaomba kwa serikali na watu wenye moyo mwema pamoja na mashirika ya kibinadamu kuwajia msaada familia hizi ambazo zimekumbwa na janga hili kubwa.
Angetuachia mumoyo na shie mama tukwenda angalilia kwa picha mama, picha mama tukwenda kumbukia kwa picha mama oh, tukwenda kumbukia kwa picha mie yo, tukwenda kumbukia kwa picha mama, tukwenda kumbukia kwa picha mama, anatuacha wadurumi.
Nyumba 8 zimeisha kabisa na moto na nyumba 6 zilibomolewa kwa kuweza kusaidia moto usijitawanye zaidi sana. Machozi iko mengi. Tumehesabia miili ya watu 14, wamama na watoto ndani ya nyumba walilungula. Ni zaidi sana mnyumba moja ambayo ilikuwa na etage mbili, gorofa mbili, alafu watu kabisa waliokuwa ndani wote wamelungula.
Mama na watoto wake 8 na wengine wa jamaa, donc jamaa ya Eme na jamaa ingine moja wamekuwa. Wanaume hawakukua, yawezekana walienda kutafuta maisha nafasi zingine, ila saizi ambapo tumemaliza kulogota logota zile miili ndio tumeanza ona deja wanaume wamefika, tunaanza zungumuza tupange namna gani ya kuweza kufanya maziko. Mpaka saa hizi hatuwezi jua chanzo cha moto yenyewe, lakini mafasiri ambayo tulipewa wametuambia kwamba moto ilianzia juste ku escalier ya kuweza kupandia ndani ya nyumba, kwenye daraja ya kuweza kupandia ndani ya nyumba. Kwa saa hizi kwanza tumezungumza na zile jamaa ya kwamba ile miili inabidi tuende kuizika, na uongozi wa mtaa wa Kadutu tumeamua kwenda pamoja nao kwenda kuzika. Tunaendelea pia kupana tahadhari ama habari fulani kwa wandugu, kwa wakaaji wote ya kwamba tuchunge vizuri mafiga zetu, wamama watusaidie kuchunga vizuri mafiga zao.
Yenye ilikuwa mnamo usiku wa tariki 26 kupitia tariki 27 Oktoba mwezi huu na mwaka huu mnamo kata Mosala pale Pafunu ndani ya mtaa wa Kadutu. Chanzo cha moto hakijulikani. Sisi kama shirika nyipya la raia hapa jimboni Kivu ya Kusini tuna exprime profonde inquiétude yetu na tuna plaide ili wakuu viongozi waangalie namna gani wataorganize mazishi na kilio ajili ya wale wa victime wa ile incendie.
Mkasa huu umetokea majira ya saa 6 za usiku mnamo eneo la Funu Bay karibu na kanisa la Funu mjini Bukavu. Usalama. Watu wawili wamefariki katika muda wa siku 3 katika kijiji cha Izoro huko Luhihi, eneo la Kabare. Taarifa hii imetolewa na jumuiya ya kiraia katika mahojiano nasi mnamo Jumatatu Oktoba 27, 2025. Kulingana na shirika hili la kiraia, mwanamke mwenye umri wa miaka 20 alipatikana amefariki Ijumaa asubuhi katika kitongoji cha Kamananga. Aliongeza kuwa mwili wake ulipatikana kwenye matete ya Ziwa Kivu karibu na makazi yake. Mashirika ya kiraia yanathibitisha kwamba kisa hiki cha pili kinafuatia kisa kingine kama hicho kilichotokea katika kijiji kimoja. Pia katika kijiji hicho, chanzo chetu kinaongeza, mtu mmoja mwenye umri wa miaka 40 alikufa na kundi la watu baada ya kutuhumiwa kufanya ukatili dhidi ya mtoto, na majirani walifika kumsaidia mtoto huyo. Kwa mujibu wa chanzo chetu, mwanaume huyo alirejea nyumbani jioni ya siku hiyo baada ya kumpata mkewe. Alivamia binti mdogo wa mke wake na kumkata mkono kwa panga. Mtoto huyo alihamishwa katika hospitali ya Familake na majirani wengine waliofika kuokoa wanapokea matibabu katika kituo cha afya cha karibu. Hali hii inalaaniwa na kiongozi wa jumuiya ya kiraia ya Luhihi Bwana Didier Chiza, ambaye anatoa wito kwa wakazi kuachana na vitendo hivi na kuamini mfumo wa haki. Kwa ufupi, asasi za kiraia za ndani zinatoa wito kwa mamlaka husika kuchukua hatua ili kuwalinda raia wenye amani katika eneo hilo. Habari za kijamii huko Mwenga. Familia kadhaa zimelala usiku kucha chini ya nyota huko Mapale katika kikundi cha Bwawandeme, ufalme wa Wamuzimu katika eneo la Mwenga. Inafuatia mkasa wa moto uliozuka Jumapili iliyopita katika eneo hilo. Kulingana na Anselm Majungu, mzee wa eneo hilo, moto huu uliharibu nyumba kadhaa na mali muhimu na kuacha familia nyingi bila makazi au rasilimali za kuishi. Kwa upande wake, mratibu wa asasi za kiraia MSCO Bwana Safari Habina Mwisho Tendilonge anaomba watu wenye moyo mwema kujitokeza kusaidia wahanga wa mkasa huu wa moto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Mazingira. Mratibu wa asasi za kiraia wa kundi la miti katika eneo la Kabare anatoa wito kwa wakazi kuhakikisha usalama wa watoto wao haswa wakati huu wa mvua. Shirika hili la kiraia lilieleza hayo katika mahojiano nasi kufuatia kuzama kwa wasichana wawili kusombwa na maji ya mvua siku ya Jumapili Oktoba 26 mwaka wa 2025 katika kijiji cha eneo hilo tukiwa Pamiti. Kulingana na Raimo Bralik, kiongozi wa shirika la kiraia, na Bintu Mirenge na Chance Mosi walipatikana wamekufa kwenye kisima kiitwacho Marigo kilichochimbwa kwenye shamba ili kukabiliana na mmomonyoko wa ardhi. Hii ni fursa kwake kutoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu zaidi ili kuepuka mikasa kama na hiyo, Raimo Braliki alisema.
Hiyo mvula ilimaliza maisha ya watoto wawili. Mmoja anaitwa kwa jina la Nabintu Mirenge, babake anaitwa Mirenge, mamake anaitwa naye Kutaka Mwanjangala. Wa pili ni Chance Shosi, babake ni Shosi Jamari, mamake anaitwa Chiza Batumike. Wote ni wakaaji wa Chombo Musu village ya Luhora. Pata habari mbio mbio, mama wa watoto ilikuwa wanaegama mvula, na nyuma ya mvula watoto wakasema watoke nje kadogo, na mbio mbio mai ya mvula ikawabeba mpaka kwenye shimo lenye kuchimbuliwa mshamba, kwani wanahimiza kama shamba iko kwenye udongo yenye iko sawa na maji inapita sana, kwa kulinda mimea ni kuchimbula shimo maji iweze kupunguza mwendo yenye tendelee naendelea, na watoto wakamalizia maisha mwa ile shimo. Na kwa sasa tunatia yowe kwa wakuu viongozi ili kila nafasi waweze kufanya salon communautaire, kwani wakuu iko wanatuambia kila mara tufanye salon na haigelepelekea vifo hivyo. Tunalalamikia wazazi watume watoto shuleni, kwani Chance Shosi ni mtoto mwenye ameonekana alikuwa anaeneza miaka 8 na shule ni bure. Wangelikuwa kwenye shule wangelipoteza maisha.
Afya. Wakazi wa Kivu Kusini na hasa wa jiji la Bukavu wanahimizwa kudumisha maisha yenye afya, kuheshimu vipindi vya kupumzika, kushiriki katika michezo, tafrija, kutafakari lishe bora na kudumisha uhusiano mzuri na wapendwa wao. Yote hii ni kuzuia unyogovu. Rufaa iliyozinduliwa na Umoja wa Kitaifa wa Wanasaikolojia wa Kitabibu INPC kando ya siku ya unyogovu duniani inayosherekewa Jumatatu Oktoba 27, 2025. Kulingana na mahojiano nasi, mwanasaikolojia Asifiwe Nyovu, mjumbe wa Umoja wa Kitaifa wa Wanasaikolojia wa Kikatibu INPC, anaonyesha kuwa ugonjwa wa kihisia unaoendelea ambao unaweza kusababisha kupoteza hamu na raha, kujithamini, mawazo hasa uchovu, usumbufu wa kulala na dalili zingine nyingi. Ili kuzuia unyogovu, anawahimiza watu kutunza afya yao ya akili kwa kusikiliza ishara za mwili za shida na kujibu wenyewe, na ikiwa ni lazima kutafuta msaada wa kitaaluma kwa usawa mzuri wa kisaikolojia, alisema.
Hiyo ugonjwa ndio tunaweza epuka kwanza ngambo ya mwili, kukula kwanza mzuri, kujialimenter mzuri, kukamata marepos kama mtu unachoka, kwa sababu mara mingi unakutanaga tunafanyaka makazi ya nguvu na hatutajipatia repos. Unapenda utumike kazi yote uimalize kwa siku moja, hautajipatia repos. Wakati mwili ishaanza kusignaler, upumzike. Ni lazima sana kujipatia repos, kurespecter wakati ya usingisi. Banatuambiaka tusinzie 8 heures, tukuwe na ile 8 heures de sommeil au moins régulièrement, tukuwe na respecter ile ma heure ya sommeil, ni ya lazima sana. À part ile kufanya ma exercice physique kama vile sport inasaidiaka sana, kufanya vitu kama vile ma méditation, ma relaxation, hiyo ni vitu inasaidiaka sana. Ingine kitu ni kuwa entouré na batu bakaribu, kuwa entouré na batu bengine, kuacha kujifungia nyumbani, kuacha kupenda kurésoudre matatizo yetu sisi wenyewe. Kuna wafamilia, kuna warafiki wenye wanakuwa karibu yetu, wale wanaweza tusaidia kupitia kupambana na hiyo shida fulani fulani ambayo tuko nao. Manake kujua kujientourer inasaidiaka mutu kuprévenir kwa hiyo magonjwa ya kimafikiri, kama vile kukua mgroupe. Ukikuwa mgroupe fulani, kuna watu wanakuwa mgroupe ya soutien, unaweza kuwa mgroupe ya prière, unaweza kuwa mgroupe ya Sasa vile chorale ile efe unakuwa ile groupe, unaweza kuwa wakati fulani ulikuwa mhuzuni, mais unaenda mchorale, sio unaimba kidogo, inakusaidia kuprevenir kwa ile stress yenye ulikuwa nayo, na inaweza kusaidia kuepuka hii ugonjwa ya huzuni. Hiyo ugonjwa ya huzuni inaitwa depression, ni ugonjwa yenye iko, ni ugonjwa yenye na existe, lakini msaada unakuwaka na ni ugonjwa inatunziwa vizuri.
Habari tu za kijamii. Mwandishi mchanga kutoka Kongo, Aristote Amani Bagabo, anatoa wito kwa wanafunzi kuwa na hamu ya kuandika na kusoma ili kuchangia maendeleo ya DRC kupitia mawazo yao mbalimbali. Ilikuwa wakati wa mfululizo wa miazara iliyoandaliwa na mwandishi huyu mnamo Oktoba 24 na Oktoba 25 mwaka tulimo katika chuo katika masomo ya alfajiri na Complexe Scolaire La Fontaine mjini Bukavu.
Mbele ya wanafunzi wa shule hizi mbili, Aristote Amani ambaye tayari ameshaandika vitabu kadhaa ameeleza msukumo wa kazi wake kama mwandishi. Amefafanua kuwa vitabu vyake vimegawanywa katika makundi matano, akizungumzia familia, maisha, kifo, masuala mbalimbali ya kijamii na kibinadamu. Ni fursa aliyotumia kuwataka wanafunzi kupenda kusoma na kuandika, akisisitiza kuwa hilo ni hatua muhimu katika kujenga dunia iliyo bora. Kwa upande wake, Profesa Charles Bashige amepongeza juhudi za Aristote Bagabo Amani na kuwataka vijana wengine kufuata mfano wake wa kuandika kwa ajili ya jamii.
Wa vijana wapate nguvu, wana mawazo mengi na mawazo yale yanaweza falia watu wote. Baiandike, wapate wakati ya kuijulisha wengine, kisha baiongelee, na wakisha iongelea itapana mwangaza mupya. Wa vijana mawazo yabo iko mingi, nabo bajikaze kuandika na kujulisha maneno yenye uiko nayo ndani mwao.
Kumbuka kuwa Aristote Amani Bagabo ni mwandishi wa vitabu vingi kiwemo Un tour en enfer, Le parent de la vie, Le médecin de la mort, Le cœur du mal na vingine vingi.
Habari za miundombinu. Kiongozi wa manispa ya Kadutu chini ya AFC M23 Bwana Byamungu Kazimir alizindua rasmi ukumbi mpya wa sherehe ya jumuiya mbele ya makamu wa gavana wa Kivu Kusini. Sherehe hiyo ilifanyika wikendi iliyopita katika jiji la Bukavu.
Ikiwa na uwezo wa kupokea watu 7,000, ukumbi huu wa matumizi mbalimbali haujawekwa tu kwa sherehe za ndoa za kiraia, bali pia umetengwa kwa ajili ya kuandaa matukio mbalimbali kama vile makongamano, mikutano rasmi, kitchen party, mafunzo na mengine mengi. Katika hotuba yake, kiongozi wa mtaa alifurahia juhudi zilizowezesha utekelezaji wa mradi huo, huku akisisitiza muhimu wa kutunza na kutumia mali hii ya pamoja kwa uwajibikaji. Kwa upande wake, gavana makamu aliwapongeza viongozi wa eneo hilo kwa juhudi zao na kuitaja hatua hii kwa mfano wa kuigwa na maeneo mengine ya jimbo. Tukio hili limeambatana na tangazo muhimu. Ada ya usajili wa ndoa za kiraia katika mtaa huo imepunguzwa kutoka dola 120 hadi dola 60 za Kimarekani. Hatua hii imechukuliwa na viongozi wa mtaa kwa lengo la kupunguza mzigo kwa wananchi na kuhamasisha ndoa halali.
Utamaduni. Wacheshi kutoka Kivu Kaskazini na Kusini walioungana katika kipindi cha Acoustic Comedy hivi majuzi walitoa ujumbe wa amani, matumaini na uthabiti kupitia vicheko. Ilikuwa wakati wa tamasha la vichekesho lililofanyika wikendi iliyopita katika jiji la Bukavu.
Licha ya mchezo wa Klasiko kati ya Real Madrid na FC Barcelona na mvua kubwa ilionyesha sehemu kubwa ya mjini Bukavu, mashabiki wa kicheko walijitahidi kujielekeza ili kuwaunga mkono na kutia moyo wacheshi kutoka Bukavu, Goma na Beni katika tamasha hilo ya Humour Acoustic. Katika hatua tofauti, wacheshi wa shule ya kitaifa ya ucheshi pamoja na Ibag Negro, Kios Oswald, Gloire Taylor, Grace Kapasi toka Goma, Jospin de Mars, Joye Bin Kabojo, Espoir Bulangalire na Christian El Kabwe walisababisha watu kucheka sana licha ya changamoto za kiuchumi na kijamii zilizopo. Kwa mujibu wa Espoir Bulangalire, rekta wa shule ya ucheshi ya kikanda, tamasha hili lina lengo la kutoa ujumbe wa tumaini na amani kupitia kicheko.
Hii spectacle ambayo imepita kwanza ni kwetu ni furaha kubwa Kwa kuwa tulianza, tuliipanga na tuliwazia kwa mwanzo, na leo kama inaonekana kwa macho, tunashukuru, tunafurahi sana kwa maana watu walitusupport kabisa, wale ambao waliwezeshwa kufika, ingawaje majira ilikuwa magumu, mvula ilinyesha, kulikuwa match de gauche à droite, lakini wale ambao wanapenda kutusoutenir na kutuaccompagner walifika na tulifurahi na kushukuru sana.
Christian El Kabwe kutoka Beni anazungumza kuhusu umuhimu wa utamaduni huu na kuwahimiza watu kuwa na kicheko hata katikati ya magumu ya maisha.
Population, c'est juste kuambia madifficulté yenye tuko napitia mo haita continuer. Alors, message, c'est juste kukuwa na imani d'abord et kucheka, parce que kucheka banasemaka kucheka en français wanasemaka le rire est thérapeutique, manake dawa ni cheko.
Tamasha Humour Acoustic limewezekana kwa msaada wa shule ya ucheshi ya Pahali na wapartners wake wanaolenga kuchangia kwa maendeleo ya ucheshi mashariki mwa DRC.
Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu. Asante kuwa nasi mwanzo hadi tamati wa matangazo ya Oktoba 27, 2025. Mungu akubariki, tukutane kwa majaliwa ya Allah. Kwaherini.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.